The judicial bench. You remember, even when we started this journey, and the judges seem to have forgotten the constitutional journey that we have come through. We also had the Judges and Magistrates Vetting Board, where for the first time the people of this country were able to have a clear look and observe for themselves the kind of judges that they normally meet at the courtrooms. And you saw even in terms of competence, even the Judicial Service Commission interviews for the Chief Justice, we as young people actually aggrieved that there was no person below the age of 35 who actually even made it for the judiciary interview for the position of Chief Justice. And yet, the presentations that were there were first incompetent, they were in terms of quality, I think they were below par. And we think that young people, we have the talent, we have the competence, we have the credentials of even serving in such positions as the Chief Justice of this country. And just probably in finality, I said that the judges who also gave that ruling, they have to take cue of what the young people have actually going to get from this process of BBI. For them, they have already been sorted. They are living their best lives. They are having vehicles that have actually been given by government. They are having aides, elite squad, Reke, who are protecting their lives. What about the young people? They are getting over 1 million plus. And yet, when we are talking about pushing for the interests of the young people, in simple things like establishment of business incubation centers in Mashinani, just to ensure the young people can actually be able to tap in the resources from the national government at that particular level to better their lives, the judges are coming and they are putting a stop in that particular process. And that's why we are saying young people are aggrieved, and if need be, then we are going to push for an amendment even that touch on the issues of the independence of the judiciary.
Today we have convened here as the youths of this great Republic of Kenya. My name is Consolata Wango. I come from Kirinyaga County, and I'm a commentator of the BBI because I understand as youths what we are going to lose in the midst of all these politics around this document. So first of all, I want to state that as you can see these faces, we are the youths. You can see we are not youths for hire. Actually, these are youths. This is a representation of the youths for BBI in Kenya. So what I want to state first is that we shall not allow to be robbed our future by processes that involve judicial activism. As you've heard, there are so many, what do I say? There are so many cartels who have infiltrated our judiciary. So what we are saying and what we are stating today is that our future shall not be robbed by the judicial activism. And second thing, I want to state that the president speaks on behalf of Wanjiku. When the president speaks, he listens to the will of the people. So let's not drag the president into politics. Let's not drag him into processes that really doesn't affect his decision. So what we are saying is that the president is speaking on behalf of Wanjiku. What Wanjiku wants through the BBI shall be pushed to the end. And finally, we as the youths, we are saying that BBI hadi mwisho, BBI hadi mwisho.
Mwisho,
Say no to judicial activism till the end.
activism.
Asanteni.
Ni kwamba sisi kama vijana tumekuwa katika haya mambo ya BBI kwa miaka 3 sasa, na ilituuma sana tulipoona koti, High Court, ikifutilia mbali document ambayo sisi tumeifuata kwa miaka 3, ikiwa tuna mambo tumepeleka pale. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya tumeambiwa tutakuwa na commission ya vijana, tumeambiwa maneno yetu ya HELB yataangaliwa, tumeambiwa tutakuwa na incubation centers kule mashinani, mambo ambayo hayajawahi zungumziwa Kenya hii. Kwa mara ya kwanza yamezungumziwa katika document ambayo inaitwa BBI. Na tunataka kusema kwa msemo mmoja kwamba wale majaji ambao waliamua kwamba BBI sio halali wajue jambo moja: ile document sio ya Uhuru Kenyatta, ile document sio ya Raila Amolo Odinga, ile document ni ya mamilioni ya Wakenya, na ambao baadhi yao milioni 4.5 waliweka signature zao na wakasema wanaunga mkono mambo ya kubadilisha katiba.
Kwa hivyo kama wana shida yoyote na Uhuru Kenyatta ama Raila Odinga, waende huko wasort out maneno yao. Hii document yetu sisi kama Wakenya waachane nayo. Kuna jambo lilituuma zaidi waliposema kuna maneno ya eternal clauses. Wanasema ati kuna mambo hayawezi guzwa katika katiba. Na kama vile mwenzangu amesema, walienda katika Wikipedia wakaangalia vile maneno hufanywa India, bila kujua ya kwamba kule India hakuna article 1 ya katiba ambayo inasema power and sovereignty belongs to the people of Kenya. That does not exist in India, kwa sababu ile ni nchi kubwa ya watu bilioni 1.5. Kwa hivyo bunge lao ndilo hufanya mabadiliko mengi katika katiba. Ndio manake India wakawekewa eternal clauses. Hapa Kenya hakuna, people are the eternal clauses. They can change anything wakitaka. There is no any section ya katiba ya Kenya ambayo Wakenya hawawezi wakabadilisha. Kwa hivyo ndivyo tunaona wale majaji kwa ule uamuzi wao ni kama kwamba walikuwa na fitina na mtu fulani, wakachukua ile fitina yao wakaigiza katika document ya BBI. Na sisi tunaomba Court of Appeal, tunawaomba hata wao wameandika judgment hata bila kabla ya kusikiliza hiyo kesi, kwa sababu wao hata wakisoma hiyo judgment peke yake wanaona kwamba pale sio issue na BBI, the issue is personal with someone like the president. Na la mwisho, sisi tuko katika hii nchi ya Kenya, tunajua kulikuwa na list ya majaji 41 ambayo Rais Uhuru Kenyatta alikataa kuthibitisha kwamba amepeana hiari waende katika High Court, katika Court of Appeal, na wengine watatu pale, Judge Chacha Mwita, Judge Joel Ngugi na huyu mwingine alikuwa nani? The three of them, they were to be promoted to the Court of Appeal, but the president did not approve that list of 41 judges. Kwa hivyo kama wana fitina na rais, wasiingize hizo fitina katika BBI. Vijana hoye!
Oye.
Vijana hoye!
Oye.
Sisi tunaomba wale ambao wanajaribu kuderail, na hii ndio point yangu ya mwisho. Kuna wale ambao wanajaribu kuchelewesha hii process ya BBI. Na njia moja ya kuchelewesha mambo katika hii nchi tunajua ni kupitia judiciary. Iwapo hutaki jambo lifanyike, kimbia judiciary, utapatiwa court order na itasimamishwa. Kuna wale wameapa ya kwamba hatutakuwa na referendum hii nchi, na wamepata rafiki wa karibu, na rafiki yao wa karibu ni judiciary. Very unfortunate. Na sisi tunaomba Court of Appeal in the next 1 month, in the next 2 months, tupatieni ruling na ili turudi katika referendum, kwa sababu sisi kama Wakenya tunataka resources zipelekwe kwa wananchi, tunataka representation iangaliwe, tunataka maneno ya vijana yaangaliwe. Finally, sisi kama vijana tumeamua kwamba hatutaki judicial activism, na kwa pamoja tunasema no to judicial activism. Tuseme kwa pamoja, no to judicial activism, no to judicial activism. Asanteni sana.